Kutoka Embakasi West Constituency. Karibu sana kiongozi.
Asante, asante sana, asante sana. Your Excellency, the former Vice President and future President of this Republic, viongozi wa kanisa, members of parliament, colleagues, waumini wote, hamjambo. Happy Sabbath, happy day. Yangu hayatakuwa mengi sana. Your Excellency, this church, I have been hii ndio ile kanisa mimi nakujaga kwa babu bila ruhusa yake. And I will tell you why, because this church originated from Umoja, and Umoja ni pale tu, ni barabara tu imetugawanyisha. So we now have an Umoja 1 SDA church, and now we have Umoja 2 SDA church. So on that side, which we have a ward called Umoja 2, watu wengi, they come to worship here. And we want to thank Babu Owino because he's been a good host. Hajawahi fukuza watu wa Umoja 2. Akatukubalisha tukuje hapa, and we are very grateful. Kwa viongozi najua, Your Excellency, I always come here with my wife, lakini leo nimemtuma mahali because I'm also a member of the SDA church as well. It is the church my wife took me to after, kwa sababu ametoka upande wa Kisii. So mimi nikiwa hapa niko nyumbani. First of all, let me thank the people of Embakasi West and even the leadership of this church kwa sababu, Your Excellency, walinipatia kura, na hata recently when we had this issue ya the deputy whip, hii kiti unajua tumezungushwa. In fact, I should tell people it's been 5 months tukizungushwa zungushwa hapa. The people, viongozi wengi wa makanisa walinipigia, including the leaders here, wakasema wataniombea. And finally, I think I returned here. Last time I was here, I was a member of parliament. Now I come back as the deputy minority whip. And I thank all of you for that opportunity. Your Excellency, leo, because of time, you lead a very serious team, a committee that is trying to rectify some of the things that have gone wrong, Your Excellency. Na kama unakumbuka vizuri, last year, sisi as Azimio, when we were campaigning, we campaigned to try and save Kenya from the high cost of living and all those things that are bothering us. Your Excellency, I can assure you, the dream of these people remains alive, that one day this country, things will get better, Your Excellency. Na mimi ile kitu ningetaka kukuomba, in that committee, the discussion haifai tu kuwa ni tuongeze kiti ya prime minister ama kiti ya leader of the opposition. We must talk about the cost of living, Your Excellency. Ile kitu ambayo umeona hata juzi, nimesikia mtu atakisema, there is a threat. Your Excellency, you are the vice president that oversaw free primary, free secondary education under Mwai Kibaki. It would be terrible if such a thing can be lost. Tuanze kuona watoto wetu wanalipishwa secondary education wakati wewe na Kibaki mlitupatia free secondary education. That is something, Your Excellency, we must fight for. I want to join my colleagues and say that the cost of living lazima tuiangalie. It must come down. We must talk about these commodities. Lazima tuangalie vile vijana wetu na kina mama watapata kazi. Kulikuwa na program ya kazi mtaani and it worked, Your Excellency. Tafadhali, while you're in that dialogue committee, please, hiyo usitusahau. I also want to add the issue of political fidelity, Your Excellency. Unajua, sisi tulichaguliwa, mimi and my brother Mwago, and I thank him also for standing firm. We were elected in Jubilee, in Azimio, na sisi tumebaki true to that cause. Tukasema hapo ndio tutasimama. If somebody is going to exit, kama utatoka, you must go back to the electorate, to the people. You cannot even hold an NDC to determine the future of a party. Yet over 46,000 people here, wenye walinichagua, Mwago has over 50,000, voted for him knowing he's in a certain coalition. So this decision cannot be reversed by 5, 6 people seated there. So Your Excellency, I want to beg you that even this issue of Jubilee, tafadhali, utushikilie hapo, because Hakuna haja tutengeneze viti za leader of opposition and yet we are destroying democracy, Your Excellency. As I conclude, Your Excellency, I just wanted to reiterate to my fellow worshippers here, tafadhali tukumbuke kuombea viongozi wetu. Let us remember this gentleman who is here, because he has the potential to lead this country from the poverty that we are experiencing. Your Excellency, sisi tutasimama na wewe, na niwakumbushe, I have a favorite verse. Paul wrote two letters to Timothy. In the first letter, he gave instructions on worship, that we must pray for all leaders, for all people, kings, so that we may live peaceful and quiet lives. Your Excellency, we are going to pray for you. Na mimi naamini kuna mahali utatufikisha. Finally, nikitaka kuweko, I want to congratulate this church for the 25 years ambao wamefika, na pale wamefika, sisi tutaendelea. Babu, hii kanisa ni yetu na wewe, tutasaidiana, tutaendelea hapa tuhakikishe hii kanisa imeenda mbele. I'm grateful, Your Excellency, you'll come back because hapa tuko na safari. Asanteni sana watu wa Embakasi West, mimi nataka kuwashukuru sana na mkumbuke safari tuko hapa. Mumekubali? Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much.
Asante sana Mheshimiwa Mwenje. Sasa ningependa nichukue nafasi hii kusema jambo mawili matatu, kisha niite seneta wetu wa Nairobi awahutubie. Asanteni sana. Kwanza kabisa, katika hii kanisa niliitwa na viongozi.